Iwe safi. Na ndio maana hapa nimekuja na watu wote wanaohusika kwa jiji la Ilala. Na kuna pesa ambazo zimekwisha tengwa kwa ajili ya kutengeneza hii barabara hapa na miundombinu hapa. Lakini wakati fulani tunajichelewesha pamoja na kuwanyanyasa na kuwatesa nyinyi wana Dar es Salaam ambao ndio inabidi msomeshe watoto na mfanye kazi nyingine nzuri. Sasa nimekuja hapa na mkurugenzi anayekaimu ili aje niambie hapa nini mipango ya hapa. Vinginevyo nitasitisha ushuru wote na atakayepatikana na kamata hapa nitamtimua. Nitasitisha ushuru mpaka atakapotengeneza. Kwa hiyo nataka nipate maneno kutoka kwa mkurugenzi ili aweze kunieleza, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia hataki mtu yoyote Dar es Salaam anyanyasike na kuumia wakati anatoa pesa. Watendaji ambao pia na wao wanakusanya ushuru hapa lazima pia wajue wanakusanya ushuru na kwenda wapi. Kama kuna watu mahali ambao wamefuga matumbo kwa sababu ya pesa hizi hapa, watalia. Kigogo Fresh watalia. Mimi naweza nikapiga pingu watu niliokuja nao kutoka huko hadharani hapa. Sasa naombeni mnielewe. Hebu wewe mkurugenzi, huyu mkurugenzi anakaimu. Mkurugenzi mwenyewe ameteuliwa juzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna watu pale Ilala wapo wanaofanya maamuzi. Shida yetu tunakaa ofisini halafu hatutaki kuona shida za watu ambao wanafanya kazi huko. Mwisho wa siku tunaruhusu wenzetu wanaanza kuitukana serikali, lakini kumbe pesa zilikwishatengwa kwa ajili ya manufaa mapana ya wafanyabiashara wa soko hili. Sasa nipeni mimi wiki moja ili niweze kufuatilia vizuri, kwa sababu nimesema operation yangu mimi nitapita kila mahala katika mkoa wa Dar es Salaam, na katika kutoa mimi sitakuwa natoa taarifa kwamba naelekea wapi. Lengo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia amekwisha tutuma kwamba lazima tukafanye kazi ya kusimamia maendeleo kwa watu wenzetu. Sasa papo ipo tabia kwamba mtu akishajineemesha yeye hakumbuki shida za wenzie. Ukipita pale barabarani maji yamejaa kiasi kwamba nyanya kama ilikuwa inapatikana kwa shilingi 50 itabidi patikane kwa 200. Mtu wa kawaida anunue nyanya kwa bei ghali kwa sababu gari aliingia huku ndani. Sasa nadhani wakuu wa idara wote hii hali mmeiona, na nisingependa mimi kama mkuu wa mkoa tubadilikiane, kwa sababu ninyi pia ni watumishi kama mimi. Nimekuja na wakuu wa idara hapa kwa sababu inawezekana nyinyi wakuu wa idara pia hamjawahi kuwa wafanyabiashara, hamjawahi kuona kwamba haya machungwa haya yaliyowekwa hapa sio kwamba amekosa mlaji kwa sababu hayana mlaji. Yanaweza kuwa amekosa mlaji kwa sababu mlaji hawezi kuingia kwenye soko hili. Kwa hiyo sisi kutotengeneza barabara tunazoofisha biashara, na hapa watu wana mikopo, wana vikoba, wanashindwa kurejesha kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama alivyosema mkuu wa wilaya, mimi kutoka sasa sitachekea mtu yoyote, ili mradi kazi aliyonituma Mheshimiwa Rais wangu iweze kutimia kwa Watanzania wenzangu, iweze kutimia kwa wana Dar es Salaam. Kutoka pale barabarani hali nimeiona sio nzuri, na itakuwa ni aibu sisi twende tukalale kwenye viyoyozi tukasinzie, wakati mwana Kigogo Fresh anahangaika namna kupitisha gari lake hapa. Hali hiyo nataka niwaambie, hatutairuhusu hata siku moja. Hali hiyo hatutairuhusu hata siku moja. Nataka nirudie tena, wakati wote ambao Mheshimiwa Rais amenipa heshima kuwa hapa, wapo watakaolia, wapo watakaocheka, kwa sababu haiwezekani tukafanya kazi kama ilivyopita miaka huko mingine. Lazima tujue, lazima tukimbie mchaka mchaka, kwa sababu maendeleo ya taifa hili yanategemea kodi, na mlipa kodi ni mfanyabiashara. Nadhani mmenielewa vizuri. Nadhani mmenielewa vizuri, si ndio? Naombeni niondoke niende nikatekeleze, na napita mahali pengine ili ule uongo ambao huo wananipa kwenye makaratasi ni uone moja kwa moja kwenye ardhi. Nimetoka pale kwenye dampo kwenda kuangalia dampo tangu 2007 halijawahi kupata marekebisho. Magari yanafanya foleni moja kwa moja, jiji letu linazidi kuwa chafu. Lakini sisi tumekaa na lazima tubuni njia bora ili ninyi muweze kupona. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni muielewe azima ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwamba ukiona kuna mfanyakazi analegealegea, hajatumwa na rais kuja kuzembea. Huyo mtu anakuwa amejituma mwenyewe na hajui thamani ya Watanzania wanaoumia kwa sababu ya mambo ambayo yanasababishwa na viongozi wenyewe. Lakini hapa pangekuwa pana rushwa, inawezekana barabara ingeshatengenezwa. Lakini kwa sababu pengine hamna rushwa na kuna watu ambao wana maisha madogo ya kawaida kama ninyi ndugu zangu, inawezekana sisi tunawadharau. Mtuwie radhi sana, na hii tabia ikijitokeza tena, nitakuja tena hapa na mtaiona kitu ambacho tutafanya. Na baada ya kusema haya ndugu zangu, sasa na Kigogo Fresh, mturuhusu sisi tuendelee na kazi, na huku nimekwishaona kilichopo hapa kwenu. Na Mungu mwema mbinguni naamini atatenda muujiza.
Wanalipa ushuru na wana kazi wanafanya kila siku hapa na wana afya zao. Iko bahati mbaya maofisini mwetu, tunakalia vitu kwa muda mrefu, hatutoi uamuzi. Uamuzi wa fedha kutengwa umetengwa siku nyingi, fedha kuja kwenye kata umekuja siku nyingi. Ukiritimba wa kuanza kazi ndiyo shida yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tukiri hapa, tuombe radhi watu kama jiji, alafu tuje kufanya kazi. Tusiseme tulitenga kwa sababu nilikuja hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilitoa siku ngapi? Nilitoa siku ngapi? Wakaniambia baada ya siku 3 watafanyaje? Kwanza tunatakiwa kwa muungwana, unaomba radhi kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja mkuu wa wilaya, tukamwahidi siku 3, tunaomba radhi watu hawa, hatukufanya. Saa hizi tunaomba tufanye kwa siku ngapi, na kama tutashindwa hatua gani zichukuliwe dhidi yetu, ili wananchi hawa wasikie, vyombo hivi visikie, na hatua utakazochukua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utakuwa humuonei.